Mkuu wa mashamba ya miwa wa kiwanda cha sukari Mahonda, ndugu Hindi Saidi, amesema hatua hiyo ya uvunaji wa miwa imekuja baina ya ushirikiano wa kiwanda cha sukari Mahonda na uongozi wa chuo cha mafunzo, ambapo kila heka moja ya shamba la miwa linatarajiwa kutoa tani 30 za sukari.
Bahati nzuri leo tumefanikiwa. Hapa tuna eneo la heka 5 ambazo tulipanda mwaka jana, leo tunazivuna kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo katika kufanya kazi hii, wakulima wengi tunawaomba waendelee kutufuata ili kwa ajili ya uzalishaji maeneo mengine, kwa sababu kilimo cha miwa kina faida kuliko vilimo vingine vyote ambavyo vinalimwa Zanzibar.
Naibu Kamishna wa chuo cha mafunzo Kinu Moshi, ndugu Ali Abdallah, amesema uongozi wa chuo hicho umefarajika kuona maendeleo mazuri ya kilimo hicho kwa vile ndiyo mara ya kwanza kupanda miwa hiyo, na kuahidi kuimarisha ili kufikia hatua nzuri na kutegemea kuendesha mashamba hayo.
Na kimsingi uzalishaji uko vizuri, tunategemea mavuno makubwa kwa mujibu wa miwa iliyopatikana. Kwa hiyo tumehamasika, tunaangalia uwezekano wa kuongeza maeneo mengine.
Kilimo cha miwa katika chuo cha mafunzo Kinu Moshi kimeanzishwa Mei mwaka jana baada ya kupata ufadhili wa mafunzo, dawa na pembejeo kwa njia ya ubia zilizotolewa na uongozi wa kiwanda cha sukari Mahonda. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.